Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea biidhnillahi na darsa yetu ya mirath na kitabu chetu Taisiru Ilmi al-Faraidh. Kwa mujibu wa darsa iliyotangulia, leo insha Allahu taala tutaondokea katika ukurasa wa 17, ambapo kipengele tutakachokianza ni at-tawrithu fil Islam, urithi katika Uislamu. Katika somo lililotangulia tuliangalia nidhamu ya mirathi nje ya Uislamu, Mayahudi wanarithishana vipi na kurithiana, na vile vile Manasara, na vile vile baadhi ya miji na mataifa kama vile Amerika, taratibu zao za mirathi ziko vipi. Sasa leo tunaangalia misingi na nidhamu ya mirathi katika Uislamu. Kwenye kipengele hiki kwanza kabisa tujue ususu tawrithi fil Islam, misingi ya urithi katika Uislamu, misingi ile ya kurithiana katika Uislamu. Kuna misingi gani inafuatwa kwenye Uislamu? Anasema Shekhe, al-ikhtilafu fi miqdari ansibati alwarithina, kutofautiana, al-ikhtilafu kutofautiana, fi miqdari ansiba, katika kiwango cha mafungu alwarithina ya warithi, kiwango cha mafungu ya warithi, minatarika, kutoka kwenye mali aliyoacha marehemu, la yarji'u ila mi'yari dhukura. Ikhtilafu hii ya kutofautiana kiwango cha mafungu kwa warithi hairejei kwenye kigezo, la yarji'u, hairejei ila mi'yari dhukura, hairejei kwenye kigezo cha wanaume wal unutha, na wanawake, yani uume au uke. Wa innama, na hakika si vingine, yarji'u, inarejea ikhtilafu hii ila maqasida shar'iyya, inarejea kwenye makusudio ya kisheria. Nini maana yake? Maana yake katika mirathi ya Kiislamu kuna kutofautiana kwa mafungu. Utakuta huyu amepata fungu kubwa kuliko huyu. Sasa huu tofauti wa mafungu katika mirathi ya Kiislamu, ambayo ndo mirathi ya uadilifu zaidi, tuliona katika mirathi ya Kiyahudi na Kinasara na nyinginezo, ni mirathi ambazo ndani yake kuna mapungufu. Na Manasara tulisema wao wanafata pale walipo, sheria ya pale walipo, wao hawana utaratibu maalum. Lakini mirathi yoyote ilo nje ya Uislamu ni mirathi yenye mapungufu makubwa sana na ukandamizaji. Ima utakuta huko mwanamke ananyanyaswa, anakandamizwa, au warithi wanakosa kabisa, anachukua mtu wa mbali mali yote kutokana na utaratibu wa mirathi ya Mayahudi na wengineo. Sasa kwenye Uislamu kutofautiana mafungu, huyu akapata kubwa kuliko huyu, mathalan mwanamume kupata kubwa kuliko mwanamke, mtoto wa kiume akapata kubwa kuliko mtoto wa kike. Hii kipimo chake kikubwa si ule uwanaume au ule uwanawake, si kwa sababu ni mwanamume wala sio kwa sababu ni mwanamke. Yani kule kupata kwake fungu dogo si kwa sababu ya uwanawake wake, sio kwa sababu ya jinsia yake. Na kule kupata fungu kubwa si kwa sababu ya kwamba yeye ni mwanamume, jinsia yake, si kwa sababu ya jinsia. Sababu kuu au kigezo kikuu ni makusudio ya kisheria. Wadhalika, na hilo anna tafauta, ni kwamba tofauti baina ansibati alwarithina, baina ya mafungu ya warithi wa kiume walwarithati na warithi wa kike, tahkumuhu iddatu ma'ayir. Kuna hukumiwa, tofauti hiyo inahukumiwa na vigezo mbalimbali. Vigezo vyenyewe ni hivi vifuatavyo. Kwa nini wanaume wanakuwa tofauti mafungu yao na wanawake katika mirathi? Vigezo vinavyozingatiwa hapo ni hivi vifuatavyo. Almiyaru alawwal, kigezo cha kwanza, si kwa sababu ya jinsia tunasema, bali almiyaru alawwal, kigezo cha kwanza kinachozingatiwa ikawa lidhakar mithlu hadhi alunthayain. Kwa nini? Kigezo cha kwanza ni muraatu takwini alusrati albashariya, muraatu, kuchunga takwini alusrati albashariya, ule muundo Wa ukoo wa mwanadamu, muundo wa ukoo wa mwanadamu, yani ile familia ya watu inavyokuwa. Yurai lislamu, Uislamu unachunga asla takwini lusra, asili ya muundo wa ukoo basharia wa mwanadamu. Min nafsin wahida, kwani kitu kimoja unachunga, yani ukoo unatokana na nafsi moja. Min nafsin wahida, unatokana, ukoo wa mwanadamu unatokana na nafsi moja, kwa hiyo ni kitu kimoja. Kama watu wote wanatokana na mwanamke, wanatokana na mama na baba, kwa hiyo wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo fala yahrumu mra'atan, Uislamu haumnyimi mwanamke wala saghiran wala mdogo minal mirathi, haumnyimi, kwa sababu unazingatia, unachunga kwamba ukoo ni kitu kimoja, unatokana na nafsi moja, yani kitu kimoja. Kwa hiyo Uislamu haumnyimi mwanamke mirathi wala mtoto mdogo, wala yumayizu jinsan ala jinsi, wala haubagui jinsi moja dhidi ya jinsi nyingine, yani ukaipa daraja la juu jinsia ya kiume ukaiacha jinsia ya kike, ila isipokuwa unafanya hivyo Uislamu biqadri a'baihi, kwa kiwango cha majukumu yake. Aba maana yake ni mizigo, majukumu yake yale anayobeba. Mtu ukiona huyu kapewa fungu kubwa zaidi kuliko mwingine, ni kwa sababu kipimo cha kwanza ni kwa kiwango cha majukumu yake, fi takafulil ailiyi, katika ulezi wa kifamilia, wal ijtimai, na wa kijamii. Kwa hiyo utakapoona huyu mirathi yake fungu lake limekuwa kubwa kuliko mwingine, kipimo cha kwanza ni kwa sababu yeye ana nafasi kubwa ya usimamizi, ulezi, katika ulezi wa kifamilia na kijamii, na kwa hivyo lazima afadhilishwe katika fungu kuliko mwingine. Lakini almiyaru thani, kipimo cha kigezo cha pili ni mawqi'ul jili alwarith. Uislamu unatazama kipimo cha pili, kigezo cha pili ambacho Uislamu unazingatia katika kumfadhilisha mtu ukampa fungu kubwa kuliko mwingine, unaangalia Uislamu mawqi'ul jili alwarith. Mawqi' yani nafasi aljili alwarith, nafasi ya kizazi cha mrithi. Tukisema nafasi ya kizazi, maana yake tunaangalia ule umri wake, kwa maana ule mlolongo wa mpangilio maana yake katika umri. Walmuradu bidhalik, na makusudio ya hilo ni makusudio ya nini? Mawqi'ul jili alwarith, nafasi ya kizazi cha mrithi, yule mrithi mwenyewe anayerithi, tunaangalia nafasi yake katika kizazi yukoje. Je, yuko katika kizazi kipya au yuko katika kizazi kikongwe? Tunaangalia hapo. Minatatabu, katika kutokana na mlolongo azamani, mlolongo wa kiwakati, lilajyali, kwa vizazi. Fal ajyalu allati, kwa hivyo vizazi ambavyo tastakbilu alhaya, vizazi ambavyo vina yaelekea maisha, ambapo hapa ni vizazi vipya sasa, kama vile mtoto mdogo huyu ndo kwanza anayaelekea maisha. Watastaidu, na vizazi ambavyo vinaelekea maisha na vinajiandaa litahamuli, kwa ajili ya kubeba abaiha, majukumu yake. Adatan, kwa kawaida, yakunu nasibuha, linakuwa fungu lake, fil mirathi, katika mirathi, akbara, ni kubwa zaidi, min nasibil ajyali, kuliko fungu la vizazi alati ambavyo tastadbirul haya, vinayapa mgongo maisha, yani ambayo ni watu wazima. Hatuna maana kwamba mtu mzima ndo mtoto hafi. Anaweza mtoto akafa mtu mzima akabaki, lakini tarajio ni kwamba mtoto mdogo ndo anayeelekea maisha na mtu mzima mzee yeye ndo anayapa mgongo maisha. Hivyo ndo ilivyo, ndo kawaida. Kwa hiyo Uislamu pia unachunga jambo hili kwamba huyu tunampa fungu kubwa kuliko huyu, kwa sababu huyu ndo anayeelekea maisha. Kwa hiyo mfano tunamzingatia mke au mama kwa mtoto. Mtoto wa kike akiwa peke yake atarithi nusu, lakini mama mafungu yake ni robo na thumun, ndo mafungu yake. Kwa nini harithi nusu? Kwa nini mtoto aje apate nusu, mama tuje tumpe thumun? Kwa nini? Kwa sababu katika kigezo ni kwamba pia tunaangalia Ile mawqi'ul jili alwarith. Huyu ni mtoto na ndo kwanza anayaelekea maisha. Naam. Kwa hiyo kizazi kile kikongwe chicho kinakuwa kinayapa mgongo maisha, na kwa hivyo watatakhaffafu min a'baiha, kinapata wepesi kutokana na majukumu yake. Hiko kigezo cha pili ambacho kinazingatiwa na Uislamu katika mirathi. Lakini almi'yaru thalith, kigezo cha tatu ni muraatu darajatil qaraba, kuchunga ile daraja ya ukaribu. Ukaribu yani ule undugu wa karibu. Uislamu pia unachunga hili. Kwa hiyo vigezo vikuu vitatu. Hii ndo misingi ya mirathi katika Uislamu. Kwanza, Uislamu unatazama nani anatarajiwa kubeba majukumu makubwa zaidi. Unatazama hilo. Mwanamme mfano mwanamme tutaelezea zaidi huko mbele. Mwanamme ana majukumu makubwa zaidi kuliko mwanamke. Mwanamme yeye kwenye ndoa ndo anaenda kutoa mahari, anatakiwa atafute sehemu ya kumweka mwanamke, tofauti na mwanamke yeye anakuja kuolewa. Kwa hiyo tukimpa fungu kubwa mwanamme, kwa sababu tunatazama yale mustakbali wa maisha yake, ana majukumu makubwa anayotakiwa kuja kuyabeba. Hicho kigezo cha kwanza Uislamu unaangalia. Lakini kigezo cha pili unaangalia ile mawqi'ul jil, kwa maana kuna kizazi kikongwe na kizazi kipya. Kizazi ambacho kinayakabili maisha bila shaka kitahitaji maandalizi makubwa katika kuyakabili maisha, tofauti na kizazi ambacho tayari kimesha kula chumvi. Naam. Na kigezo cha tatu Uislamu unachunga ile karaba, daraja ya ukaribu, kwa maana kwamba kadri mtu anavyokuwa ni ndugu wa karibu zaidi na yule aliyeacha mali, basi ndo atakuwa nafasi yake ya fungu ni kubwa zaidi kuliko yule aliyeko mbali. Kwa hiyo itakuwa tofauti atakavyorithi mtoto ambaye ndo damu hasa ya yule mrithi na ndugu atakuweko mbali sana wa marehemu ukilinganisha na mtoto, kwa sababu mtoto hapa tukiangalia daraja ya ukaraba, huyu mtoto yuko karibu sana na marehemu kwa sababu ni damu yake, ni yeye mwenyewe. Nini maana yake? Walmuradu bidhalika, na makusudio ya hilo darajatul qaraba ni kuchunga daraja ya ukaribu, yani undugu wa karibu, baina alwarithi, baina ya mrithi, wa baina almuwarith, na baina ya anayerithiwa, yani yule aliyekufa akaacha mali. Fakullama iqtarabati sila, basi kila pale ambapo ile swila, muunganiko au ukaribu, mahusiano, uhusiano, kila unapokurubia ule uhusiano, unapokuwa karibu, zada nasibu, huzidi fungu fil mirathi, katika mirathi. Wa kullama ibtaadat, na kila pale ule undugu, ule uhusiano unapokuwa mbali, wa kullama ibtaadat sila, na kila pale ule muunganiko wa uhusiano unapokuwa mbali, qalla nasibu fil mirathi, ndo linakuwa dogo fungu katika mirathi. Kwa hiyo ndugu wa mbali atakuwa na nafasi ndogo ya kupata mirathi kubwa kuliko yule ndugu wa karibu wa yule marehemu. Na kwa hivyo basi, wa mimma sabaka, na kwa baadhi ya yale yaliyotangulia, sabaka yatadhihu, inabainika, ina kwa wazi, anna nidhama al-irthi, kwamba utaratibu wa kurithi fil Islam, katika Uislamu, yatamayazu bil ati, unapambanuka katika yafuatayo. Yani kwa maana unabainika hivi. Kwanza tunapata kujua kwamba kumbe mirathi katika Uislamu, annahu, ni kwamba mirathi hiyo ya katika Uislamu tashri'u rabbani, ni uwekaji sheria wa kimungu, yani Allah mwenyewe ambaye ndo ana sifa pia ya Rabb, mlezi, kwa maana ndo anayeendesha na kusimamia mambo yote, yeye mwenyewe ndo aloweka mirathi. Kwa hiyo ni tashri'u rabbani min indillahi, tena Mungu mwenyewe ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ifahamike kwamba mirathi hii, na ndo hili tatizo analolifanya wengine kwamba wanagawa mali wanavyotaka. Mirathi anasimama kaka mkubwa anagawa tu anavyotaka mwenyewe, sote tugawane sawa sawa. Ukigawa mali sawa sawa iliyoachwa na marehemu, maana yake tayari kuna watu ushawadhulumu mafungu yao, na kuna watu ushawapa haki ambayo sio yao. Kwa hiyo hii mirathi ni tashri'u rabbani, ni uwekaji wa sheria, utaratibu ambao umepangwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye khalaqa alkhalqa, aliyeumba viumbe. Wa huwa a'lam, na yeye ndo anajua zaidi bimasalihihim, Maslahi yao. Allah ndo anajua zaidi maslahi yao. Kwa hiyo wewe usije ukasimama ukasema kwamba bwana we, haiwezekani mwanamke mtoto wa kike apate sawa sawa na mtoto wa kiume, haiwezekani. Na mume fungu la mke liwe sawa sawa na fungu la mume kumrithi mkewe. Sasa ukisema taratibu hizi, ukija na utaratibu huu kwamba ukataka kulazimisha mambo yote yakae sawa sawa, watu wapate sawa sawa, ni kwa sababu ya hiyo akili yako tu finyu ambayo ndio inaona huo ndio usawa. Lakini huo si usawa, kwa sababu Allah mwenyewe ambaye katuumba sisi ndo anajua zaidi maslahi. Lakini hata we mwanadamu ukikaa ukitafakari, utaona mirathi ya Kiislamu imekamilika na iko vizuri. Na inshallah tukisoma mirathi huko mbele ndo utaona jinsi mirathi ilivyopangika, na tutakuwa kila fungu tukilieleza tutaelezea kwa nini hili fungu limewekwa hivi na huyu kapewa fungu fulani, kuna kwa nini iwe hivi. Tutaona hasa kwamba huyu anastahiki kupata fungu hili kuliko mwingine. Kwa hiyo Allah ndo anajua zaidi maslahi yetu, na kwa hivyo lazima sisi turidhie ule ugawaji wake. Lakini ya pili, tunaona kwamba katika mirathi ya Kiislamu kuna muraatul hajati baina alwaratha, kuna kuchunga mahitaji, lile hitajio baina ya warithi. Kuna chungwa lile hitajio. Mrithi huyu ana hitajio kubwa zaidi kuliko mwingine, na kwa hivyo lazima tumpe fungu kubwa kuliko yule mwingine. Fakana lidhakari, kwa hiyo ikawa kwa mwanamme, ana mwanamme mithlu hadhil unthayaini, mfano wa fungu la wawili katika wanawake. Wadhalika, na hilo liannahu, ni kwa sababu mwanamme almas'ulu anil infaqi, ni ndo mas'ul, maana yake ndo mwenye kuulizwa, ndo mwenye majukumu ya kutoa huduma, anil infaq ala al-ahli, kwa watu wake wa familia, wal auladi, na watoto, wadhuyufi, na wageni, wa ghairihim, na wengineo. Mwanamme ndo mwenye majukumu, ndo mas'ul. Nyumbani wakija wageni, mwanamme ndo anatoa pesa, mwanamme ndo anatoa huduma kwa watoto. Sasa mwanamke anakuja kudai usawa wa mirathi, yeye apewe mirathi sawa sawa na mwanamme. Mwanamke huyo anadai hivyo, lakini ajabu ni kwamba yeye anataka pesa za huduma ya watoto. Tena hata wasiokuwa Waislamu wako hivyo. Mimi sizungumzii kwenye Uislamu kwa sababu kwenye Uislamu ndo tushajua, ndo utaratibu kwamba huduma za watoto zinatoka kwa mwanamme. Lakini wale wasiokuwa Waislamu ambao ndo wapinzani wa mirathi ya Kiislamu, mtu ambaye anasema kwamba mwanamke apewe sawa na mwanamme, huyo huyo mwanamke anatoka anaenda kudai mahakamani kwamba mwanamme wangu au mume wangu, maana sometimes wao hata hawajaoana, mwanamme wangu haleti huduma kwa mtoto. Sasa kwa nini mwanamme alete huduma kwa mtoto? Kwa nini wewe usimhudumie huyo mtoto? Mimi mwanamke nitapata wapi pesa? Sasa kama unakubali hilo kwamba mwanamme ndo atoe huduma kwa mtoto, basi ukubali kwamba mwanamme majukumu yake ni makubwa kuliko wewe, na kwa hivyo lazima mirathi yenu itofautiane. Naam. Wala yajibu ala almar'ati, na hailazimiki kwa mwanamke shay'un, chochote, min dhalika, katika hayo majukumu, kulisha familia, wazazi wake, mtu kuwasimamia wanapokuwa hawajiwezi, hayo hayalazimiki kwa mwanamke, bali ni kwa mwanamme. Labda wawe wana yani mwanamme hajiwezi, ikiwa hajiwezi sawa, lakini mwenye majukumu hasa ya kusimamia ni mwanamme katika familia ya watoto na mke. Swala la wazazi, nyote mnatakiwa wazazi wenu mwatunze vizuri, lakini mwanamme anatakiwa kusimama zaidi, kwa sababu yeye ndo aliopewa majukumu ya kuchuma, ndo asli hasa kazi katika Uislamu anafanya mwanamme, na mwanamke hufanya kazi kwa udhuru tu. Kwa hiyo mwanamme majukumu yake ni makubwa zaidi kuliko mwanamke katika kila sekta, isipokuwa kwenye vipengele vichache tutakuja kuona inshallah mwanamke anakuwa anawajibika zaidi, mfano katika baadhi ya vipengele kwenye ndoa. Naam. Kwa hiyo bali yajibu, bali inalazimika ala waliha, kwa walii wake mwanamke, walii wake yule msimamizi wake, alinfaqu alaiha, kutoa huduma juu yake mwanamke, sawaun kana aba, wali huyo ni sawa awe baba au zaujan au mume au ibna au mtoto. Maanake wali nini? Wali maanake kwa lugha ya Kiswahili ni msimamizi. Kwa hiyo awe mtoto wa kiume anatakiwa amsimamie mama yake, baba yake. Awe mume anatakiwa amsimamie mkewe. Awe baba anatakiwa asimamie mwanawe wa kike. Kwa hiyo utaona mwanamke yeye anasimamiwa tu, Na hajabebeshwa majukumu ya kutoa huduma. Farrajulu yunfiqu ala almar'a, kwa hiyo mwanamme yunfiqu, anatoa huduma ala almar'a, kwa mwanamke, juu ya mwanamke. Na kwa hivyo hicho ndo kinachozingatiwa. Lakini jambo la tatu ambalo linazingatiwa katika Uislamu ni taqwiyatu rawabit al-usariya. Taqwiyatu ni rawabit, kuyapa nguvu arrawabit, mafungamano al-usariya, mafungamano ya kiukoo, kuyapa nguvu mafungamano ya kiukoo. Miongoni mwa hekima za mirathi ya Uislamu ni kwamba utakuta ndani ya mirathi ya Uislamu ule undugu, wale ndugu wanazidi kupendana, wale ndugu, ile ukoo unazidi kupata nguvu. Kwa nini? Bija'ali al-irthi, kwa kujalia, kwa kufanya ule urithi liaqaribil mayit, upo kwa watu wa karibu, ndugu wa karibu wa maiti. Wabirhi, kwa hiyo kwa vile maiti wale jamaa zake ndo wanaomrithi, bila shaka hapa ndugu wale wa karibu watakuwa wanapendana zaidi, kwa sababu utajua hasa huyu ni ndugu yangu kweli, hata akifa leo mimi namrithi, nikifa mimi ananirithi, huyu ni ndugu yangu. Hilo linaleta linaipa nguvu ile familia na linafanya mapenzi yazidi. Kadhalika wa bihirmani alqatil, na kwa kumnyima muuaji, kwa sababu muuaji ananyimwa mirathi. Sasa huku kunyimwa muuaji mirathi kunafanya ukoo au familia ipate nguvu, izidi kupendana, kwa sababu ingekuwa muuaji anarithi kwenye Uislamu basi watu wangeliuana kila siku, lakini mtu anajua nikiua sirithi, na kwa hivyo anabakia hawezi kufanya hili jambo. Naona miongoni mwa hekima zake ni kwamba familia inakuwa inapata kupendana. Sasa kuna watu wengine huko wanaua mtu halafu anaenda kudai mirathi. Anaua mtu mzazi wake, anaona mzazi wake anachelewa, anamuua ili apate mirathi. Sasa kwenye Uislamu ukiua tu basi hupati mirathi. Kwa hiyo ipo hii siyanata linafsi, kwa lengo la kuhifadhi nafsi, hata la yatma, ili asiingie tamaa mtu fi qatli muwarithihi, katika kumuua yule anayemrithi, muwarithihi, mrithi, anayemrithi, mrithi wake, yani asije akamuua mtu mfano mzazi wake kwa kutaka arithi mali. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu unakuta haya yote ni kwa sababu ya kutaka kuipa nguvu yale mafungamano ya kifamilia. Kadhalika wa hirmani alkafiri, na kumnyima kafiri pia, siyanata lidini, kwa kuchunga dini. Kuna kafiri hamrithi Muislamu. Yani miongoni mwa masharti ni kwamba ili uweze kumrithi mwingine ni lazima nyote muwe Waislamu. Akiwa mmoja kafiri basi hawawezi kurithiana hapo. Kafiri hawezi kurithiana na Muislamu. Kwa nini? Kwa siana talidini, ili kuihifadhi dini. Kwa hiyo familia itapata nguvu kwamba watu watakuwa wote ni Waislamu, na mtu anajua kwamba nikitoka kwenye Uislamu basi sina changu. Naam. Wa taqsimi almali almawruthi baina akbari adadi min alwaratha, na vile vile kuigawa mali inayorithiwa baina akbari adadi, baina ya idadi kubwa zaidi min alwaratha, idadi kubwa zaidi ya warithi. Bainama ambapo kuna wakati najidu tunakuta alirtha, urithi, fi ghairi alislam, katika mila isiyokuwa ya Uislamu, yaatamidu, urithi unategemea ala hirmani dhaifi, unategemea juu ya kumnyima mnyonge. Tulisoma kule nyuma utaratibu waliokuwa unafanywa na Waarabu katika wakati wa ujahilia kwamba mtu dhaifu, mtoto mdogo, mwanamke hapewi mirathi, hapewi mirathi kabisa. Sasa kwenye Uislamu hakuna hivyo, mirathi imepanuka, idadi kubwa ya warithi wanapata mirathi mpaka watoto wadogo. Sasa kwenye mila isiyo kwa Uislamu tunakuta kwamba mtoto mdogo, mtu dhaifu ananyimwa, kanisai, kama vile wanawake, wasubiani na watoto. Warubama na kuna wakati huenda kwenye mila nyinginezo sio kwa Uislamu, harama al-aqariba jami'an, mtu akawanyima ndugu zake wa karibu wote, wa auswa bimalihi, na akahusia kwa mali yake, kullihi, yote, lighairihim, kwa wengine yende, au lilkilabi, au kwa majibwa, mbwa, wanahwiha, na mfano wake. Tulisema hivyo kwamba katika Mirathi ya Kiyahudi kadhalika Buritani, tulisema kwamba mtu ana katika utaratibu wa Amerika tulisema mtu ana haki ya kusema ile mali yake yote hii naweka wasia apewe mtu wa mbali au apewe mbwa, na yote anapewa, warithi wale wananyimwa. Kwa hiyo wanawe wanakaa hawana hata shilingi, hawana chochote katika mali ya baba yao. Baba yao anaweza kuirithi yote, kuihusia yote ipelekwe kwa mtu mbali. Katika Uislamu hilo hakuna. Hata ukija ukasema mimi nikifa mali yangu yote apewe mtu fulani, hakuna, hapewi, hakuna. Kwa hiyo wasia hauvuki thuluth. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo hivi ndio vigezo ambavyo vikuu vinaangaliwa katika Uislamu. Lakini inshallah tutaona zaidi hekima ya Uislamu katika mirathi, na ndio somo linalokuja aradu ala shubuhati, ni kuzirudi zile shubuhati, mambo ya utata utata wanayoyaleta makafiri kuhusu nidhamu ya urithi katika Uislamu. Wanasema kwamba kuna dhulma, kuna hiki, kuna hiki. Hayo yote inshallah tutayajibu, tuonyeshe kwamba Uislamu mirathi yake imekamilika. Hivi ni vipengele ambavyo ni muhimu sana tunaanza navyo, lakini ni muhimu kujulikana kwanza kabla ya kuanza kwenda kuingia katika mahesabu yenyewe ya mirathi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.